Huu ni utafiti wangu. Utafiti unapingwa kwa utafiti. Mnanisikiliza wahitimu? Utafiti unapingwa kwa nini? Mimi nimesoma seminari kidogo. Niliponyoka bahati mbaya sana sister wangu pale, sikuwa padri. Sio kwa maana mbaya, vigezo vilipungua kidogo. Sasa utafiti wangu wa PhD nilio naofanya, mimi nimesema mambo kadhaa. Nimesema kwamba mimi Mromani, kwa utafiti wangu umejielekeza huko. Nimesema mambo yote yaliyofanyika katika Agano la Kale. Wapo Wakristo hapo? Hebu nyosheni mkono nione. Hao hao hata kama wangekuwa wawili wangenielewa. Na wengine wote wenye uwezo wa kufanya utafiti. Nikasema mambo yote yaliyofanyika katika Agano la Kale na Agano Jipya, yani Old Testament na New Testament. Nikasema yote yale yamefanyika hapa Tanzania. Yupo anayepinga? Kwa nini haupingi? Kwani hatujui Yesu Kristo amezaliwa Israeli? Mbona mnipingi sasa? Mimi sitaki mkubaliane na mimi. Huu ni wa kwangu mimi. Tunaelewana ndugu zangu? Mimi nimesema yote hayo yamefanyika hapa Tanzania kwa utafiti wangu mimi. Na ninawapa fakti. Sasa ukinipinga unipe fakti. Fakti ya kwanza nikasema ile bustani ya Eden inaonekana ina mito kadhaa kama minne imeizunguka. Kwenye Biblia inaonekana ipo Iraki, sio? Mimi nikasema ipo pale Kondoa, Irangi, Dodoma pale. Sasa bahati mbaya napata unyonge, wanafunzi ambao naamini wahitimu ndio wasomi wamesoma leo wanahitimu, sioni kama wapo haya au wananielewa ninachokisema. Mnanielewa? Nikasema ile mito inayoizunguka Tigriti, Tigrisi, Tikrili, yote ipo pale Kondoa. Hiyo fakti yangu ya kwanza, wewe utaifuatilia. Lakini fakti ya pili, yule Eva yule mwanamama Eva yule, kabila lake ni Mrangi. Mnapinga? Nyinyi kwa wale wanaume fuatilieni kwa nini nasema ni Mrangi. Fakti ya tatu, sasa siendi detail sana kwa sababu ya muda. Fakti ya tatu, ukanda ule wa Kondoa ndio huo umevuka Manyara hapo umeenda mpaka kule Ngorongoro. Si mnanielewa? Sasa bonde la Ngorongoro lile pale Ngorongoro, dunia yote, hata wazungu wanaotuambia kwamba mambo haya yalifanyika kule Israeli, na sisi wa Romani makao makuu yetu ya Roma yapo Italy, na tunaamini Bethlehem kule nini kilifanyika, na wao wanaamini binadamu wa kwanza dunia nzima aliishi pale Olduvai Gorge. Uongo kweli? Sasa kama ndio hivyo, nyinyi wasomi mliopo hapa, kwa nini yule binadamu wa kale yule ambao dunia yote imekubali fuvu lake la kwanza, fuvu lake lilionekana pale Ngorongoro, Olduvai Gorge, Tanzania, Arusha? Mchungaji, katika kitabu chetu cha Genesis, Mwanzo, mzee Adam, wale wote walio hivi, kwa nini tuseme lile fuvu sasa ni hawa walioonekana kwenye Biblia, hawa wakina mzee Adam, wakina Eva? Hivi Eva alipotupwa kwenye ile bustani, unafikiri mwelekeo wake ulikuwa wapi?
Kama sio kutokea Kondoa na kuelekea kule Ngorongoro. Mliosoma jiografia ramani hiyo mnaipata vizuri? Sasa wewe kama unabisha, mimi nataka fakti. Fakti yangu mimi ni hiyo. Lakini nasema katika lile gharika, mchungaji, Mungu alimwambia Nuhu, tengeneza safina, nataka kuangamiza kizazi chote hichi. Nuhu akaambiwa tengeneza safina. Ukishamaliza, hawa wanyama wote waliokuzunguka, weka kila mnyama mmoja mmoja katika hii safina, si ndio? Nuhu akafanya vile, akachukua sungura akaweka mle, akachukua fisi, akachukua tembo, akachukua nyati, akachukua nguruwe, akachukua nani, akachukua mbwa, paka, vyote akaweka mle. Sasa nyie si watu wazima? Mimi sisemi hayo kwa sababu nimesoma seminari. Hata kwa ufikirio wa kawaida, pale Israeli kuna mbuga ya wanyama. Sasa kwa nini haikuwa Ngorongoro ile? Mnanielewa? Niende kwa ufupi ufupi, haraka haraka. Ukinihitaji wewe ni email useme hiyo si kweli kwa sababu hii. Mimi nimesema pale Israeli hakuna mbuga ya wanyama. Mpaka Italy kote kule hamna mbuga ya wanyama. Mpaka kule Iraki ambako ndo tunasema kuna bustani ya Eden hakuna. Lakini kwa evidence, binadamu wa kale fuvu lake limeonekana hapo tunaposema. Lakini huyu Nuhu naye anaonekana kwenye agano lile la kale, anaambiwa hebu weka wanyama hao unaoona kila spishi. Maana yake wale wanyama walikuwa wamemzunguka pale, anamwambia weka huyo, weka huyo, weka huyo. Sasa hapa wapo wapi kule Israeli? Mnanielewa wanafunzi? Wahitimu mnanielewa? Nataka mnikosoe. Mimi naandika PhD ya kwangu nilishamaliza, naambia ngoja niwaambieni kidogo, nataka wakunikosoa. Lakini la nne, sisi huwa tunafunga siku 40. Kwa maana Yesu alitestiwa, alijaribiwa. Biblia inatuonyesha akapandishwa katika mlima mrefu. Alafu shetani anamzungusha pale. Anamwambia, hebu tizama. Tizama miliki yote hii. Unanielewa? Tizama miliki hiyo. Manake alikuwa anamzungusha, si ndio? Anamwambia, hebu tizama miliki yote hii. Ukinisujudia miliki yote hii ya ulimwengu huu nakupa wewe. Sasa ndugu zangu, tunaambiwa ule ulikuwa mlima mrefu. Lakini alikuwa anamzungusha, anamwambia tizama hii miliki yote. Hakuna mlima ambao utaenda juu kileleni alafu pakawa tambarare ukawa unazungushwa, unaambiwa angalia miliki, angalia South Africa hiyo, angalia Europe hiyo, angalia, tofauti na Kilimanjaro. Kwa sababu mlima mrefu duniani kuliko yote ni Everest. Mlima Everest umechongoka hivi, huwezi kufika kileleni pale. Sasa kwa nini unanikatalia haikuwa Kilimanjaro? Sasa wewe ukinipinga uje na fact. Lakini la utani na la kawaida nimalize nisiwachoshe. Tunamuona Yesu akiwa na wanafunzi wake pale. Mmoja alisaliti na mwingine kwa jaziba, kwa hasira akachukua upanga akakata sikio, si ndio? Lile sikio likadondoka pale. Yesu akalichukua akalirudisha. Sasa niwaulize, yule mtu manake alikuwa na upanga kiunoni, si ndio? Sasa kuna kabila pale Israeli wanatembea na panga kiunoni, tofauti na Wamasai wale. Mnanielewa?
Kwa ndio maana nawaambieni mimi, huo ni utafiti wangu. Mimi kweli naandika PhD. Huo ni utafiti wa kwangu mimi. Na mimi huwa nautoa wazi. Nimepublish. Hakuna hata mmoja ambaye amesema nasema uongo, ila kila mmoja huwa anajaribu kuniuliza huwa natafakari nini. Kwa na nyinyi mwenye fakti aniambie huu ni uongo kwa sababu 1, 2, 3. Asanteni sana kwa kunisikiliza.